Kuwatuma kaskazini na mkoa wa Pwani, ikiwemo kaunti za Tana River na Lamu, maafisa na vikosi spesheli ili kukabiliana na makundi yanayoendeleza uhalifu. Tangazo hilo linajiri saa chache baada ya mtu mmoja kuuliwa katika kaunti ya Lamu na misururu ya uvamizi katika maeneo kadhaa kutokea kutoka mwezi wa Mei. Mwige William na taarifa zaidi.
Serikali kuu tuone kama tutasaidika kabla hiyo majembeni wa
Ni shambulio la usiku wa kuamkia leo lililosababisha kifo cha mtu mmoja na nyumba kadhaa kuteketezwa katika kijiji cha Widho, eneo la Salama, kaunti ya Lamu.
Ilikuwa muda wa masaa ya saa 8, ikawa watu wamekuja wakiwa wamejihami na mabunduki. Mimi nilikuwa kwa nyumba na watoto wangu watatu.
Hii kitu tunauliza serikali mtusaidie, manake hii kitu imekuwa ikirudiwa rudiwa kila wakati. Tunaambiwa kuna usalama, tukirudi tunakuja wanaume wetu wanauawa, wanaume wetu wanauawa. Tutazidi kuuawa mpaka lini jamani serikali?
Wakazi wakidai kuwa watekelezaji wa tendo hilo la unyama ni wanamgambo wa kundi haramu la Al-SHABAAB, huku wakitoa wito kwa serikali kuchukua hatua ya kukomesha mashambulizi zaidi.
Na tunaambiwa kuwa security iko, security iko. Sisi hatuoni security. Kwa maana sasa ikiwa watu wanachinjwa na kufanyia mambo kama haya, security iko wapi?
Ni nini kweli jamani serikali? Mtusaidie, mtuletee hata ngaa, hata kama ni hao mbwa wakipita wanafuatwa, tupate kujua ni adui ni nani, nani anaweza kutumaliza. Maanake tunateseka kabisa. Mwanamke ameuaiwa mume, amebaki na watoto, atawapatia nini?
Kilio na wito cha wakaazi wa Widho kikisikika na serikali ambayo sasa imechukua hatua kwa kutangaza kuwatuma maafisa spesheli katika kaunti zinazopakana na nchi jirani ya Somalia ambako mashambulizi kama haya yamekithiri.
Tutaweka vikosi maalum vya wale ambaye ni askari wetu spesheli ambao wamefanyiwa mafunzo maalum ya kupambana na magaidi sugu na wale ambao ni wahalifu wa hali ya juu.
Uamuzi wa waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki unajiri baada ya mashambulizi yanayodaiwa kutekelezwa na Al-SHABAAB, mashambulizi ambayo yalianza kutokea mwezi wa Mei huku makumi ya watu kuuawa wakiwemo maafisa wa polisi na jeshi.
Katika sehemu ya eneo la kaskazini mashariki na eneo la Tana River na Lamu, siku zao zimehesabiwa kwa sababu tunaleta kikosi maalum wale ambao hawacheki na magaidi na wale watu ambao ni wahalifu sugu.
Kaunti zilizoathirika na mashambulizi haya ni Garissa, Wajir na Lamu. Mwige William, TV47.
Mtazamaji, tukiachana na taarifa yake Mwige William, kwa sasa tunaangazia